Hotepu mwana wa Afrika. Tunasema Ubuntu, Ubantu na Waafrika ni watu, sio majani.
Ni watu.
Bana, leo tuna story ambayo tunataka tujaribu kukuletea mwana wa Afrika, tujaribu kukusanua na usanuke. Naye Chionda mwana wa Afrika naita senior atakayefuata baada ya hekalu la pili la Epetiesuti kumaliza muda wake, yani baada ya mimi kumaliza majukumu yangu, yupo ambaye ataweza kuvalishwa taji hilo na wengi wengi wengine wengi. Asante. Sasa Chionda, tunamtazama ni namna gani hawa watu wanatufanya tuwe majaribio kila siku.
Bob Marley anaitwa Mababylon.
Mababylon. Babylon hawa tunaona wao ukiachana na ule mpango wao wa New World Order ambao umebeba mambo mengi,
Depopulation, increasing violence,
umebeba mambo mengi, lakini mara ya mwisho tuliachia kwenye haya mashirika, ikiwemo shirika ambalo tunalilaumu zaidi na zaidi na zaidi la WHO.
WHO.
Sasa tulisema wako watu nyuma ya pazia, ikiwemo hawa hawa ambao tunawaona leo watu wema, hawa hawa tunaona wanatuletea misaada, lakini ndani ya hii misaada tunaona kuna jambo fulani wamejificha.
Watu wema. Ndio.
Kwa mfano nafikiri umeona habari ya Bill Gates.
Bill Gates.
Bill Gates amemwambia yule mama wa Namibia kwamba wafanye majaribio ya ile vaccine yao ile UD kwa kina mama, yani wakae zaidi ya miaka mingapi?
Vaccine wanaita UD.
Miaka 8 wasizae. Tukiangalia upi ni mpango sahihi, majaribio haya kwa nini wasiyafanye kwao, waje wayafanye kwetu hapa Afrika? Unafikiri huyu mama anaweza amekubaliana na haya matokeo moja kwa moja?
Kwanza ndani matuta, kwanza nawashukuru sana wamama wa viongozi wa mama wa Afrika. Pia huyu tunamuita Chifu Wangaya, Chifu Wangaya ambaye kwa sisi watu wa mila na tamaduni tunampa chifu wetu, tunampa heshima zote.
Chifu wetu,
Kwa hiyo mama anafanya mazuri nyumbani na mama mwingine yuko kule Namibia. Namibia ni moja ya watu waliopata hasara kubwa kwenye mapigano ya kule uhuru wao chini ya Mjerumani. Wale ndugu zetu wa Herero waliuawa kama panzi na Wajerumani. Leo hii wanarudi kwa staili mpya, wanamwambia mama Netumbo Nandi kwamba mama, tunataka utugee chansi ya kutumia vaksini ya kupunguza upatikanaji mimba katika Namibia, ambayo mtu anatiwa vaksini ambayo hawezi kuzaa ndani ya miaka 8. Wakati sisi tegemeo letu ni ukuaji wa idadi ya watu, wakati Namibia ina watu milioni 3 ambayo inahitaji ifikishe watu zaidi ya milioni 40, kwa sababu wanasema ukiwa na watu wengi ndio uchumi unavyokuwa. Lakini kwa bahati nzuri mama Netumbo Nandi, kama ilivyo mama wanajua kuzaa ndio bora duniani, akamwambia nchi yangu sio eneo na watu wangu wa kufanyia majaribio ya vaksini zako. Bill Gates ni shetani anayotembea mwenye miguu miwili. Bill Gates ndio alofadhili vaccine coronavirus, mpango maalum wa kutumaliza watu weusi, na alisema maneno ya kutumaliza sisi miaka 5 kabla ya corona kutengenezwa.
mpango maalum wa wao,
Alisema Waafrika wataokotwa mitaani wakiwa kama panzi, wamekufa au mizoga ya ng'ombe na mbuzi. Lakini kwa sababu sisi ni chosen one, waliokotwa Italy wao wanaanguka kama panzi, Marekani wakafungiwa ndani kama mbuzi, Ulaya nzima wakakaa ndani kama tunavyofungia njiwa. Kwa hiyo
Wao malengo yao yalikuwa ni Afrika.
Afrika, kwa sababu gani? Wametustadi, wanatuelewa. Unajua tatizo la Waafrika wengi hawataki kusoma. Unajua hawataki kusoma, wanajua ukisoma lazima uwe tajiri. Kumbe ukisoma unatengeneza, unakuwa free mind, unajielewa na jinsi ya kujipanga na adui yako. Wazungu uzuri wao washatusoma sisi miaka mingi sana, ushajua uwezo wetu wa kuzalisha, uwezo wetu, utajiri wetu, utajiri wa ardhi tuliokuwa nao. Kwa hiyo hawa ni choyo na roho mbaya, cringe imewajaa watu weupe.
Mama Netumbo Nandi amemkatalia Bill Gates kufanya majaribio.
Sasa huoni kama atamnyima msaada? Sisi tunategemea msaada kutoka kwao.
Misaada hii, programu ya misaada walitengeneza wao kabla wakoloni hawajaja, babu zetu walikuwa wanategemea wao.
Tumeona namna gani tunategemea zaidi tupate kutoka kwao. Pengine wanaweza kumwekea vikwazo mama huyu kwamba sasa kama umekataa majaribio haya, basi tuna uwezo wa kukunyima ARV, AIDS, dawa za wanasema dawa za kurefusha wao wenyewe.
Kwa sababu magonjwa yao waliyatengeneza wao.
Sasa wakaja wakatuwekea vikwazo, lakini pia vile vile tunajaribu kuangalia namna gani hawa viongozi wa Afrika, tunarudi tena kule kule, wanaweza kujitoa ama tunaweza kujitoa, kuwashauri wakajitoa kwenye hii mipango ya kupokea vya bure, kwa sababu ukipokea cha bure lazima ulipe na malipo yake ndio kama haya.
Ni kweli lazima ulipe. Ni makubwa sana tena ya majuto.
Ndio.
Viongozi wa Afrika wanajitakiwa wakae chini watathmini mali asili na utajiri waliokuwa nao kuanzia ardhini mpaka baharini. Wanaweza kuutumia vipi kwa faida za wananchi? So tatizo kubwa Grand Matuta la Afrika, kama ninavyoongea siku zote, viongozi wa Afrika 30% wanafikiria familia zao na wao wenyewe. Kwa hiyo wako tayari kuwauza watu milioni 30 kwa faida ya watu 15. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye solution na ubaki na ubinadamu na utu, kuwajali watu wao bila kufikiria kupanda ndege kwenda kupukua kumiliki mansion kubwa Europe, kuwa na pesa nyingi katika wanaita wanaita black account ambazo hazina maana. Wanapeleka pesa wanakwenda kuhifadhi Panama, wana pesa za wananchi wanahifadhi Uswizi, ambako wazungu wanasema Afrika ina wanaiputi wenyewe wa Afrika, lakini wanakubali pesa zinapowekwa kwenye benki zao, wanajua hizi pesa za watu wa Afrika. Kwa nini wasiwaambie hizi pesa tutaki?
Kwa wale wakiamua kuswitch wana switch.
Ndio, na ndio mpango wao. Ina maana wanawaambia leteni, ipo siku wataswitch. Mobutu pesa hizo waibia Wakongomani ziko wapi hadi leo?
Sese Seko Wazabanga.
Huku mbegu walizege wa Zabanga, chui.
Kwa hiyo lazima baadhi ya viongozi, sio wote, baadhi ya viongozi wajifunze kupitia haya kwamba hawa watu si marafiki zetu daima.
Sio wote. Haya,
Huko tunakowekeza sio kwetu.
sio kwetu.
It's better kama tukiwekeza kwetu, si ndio maana yake?
Ndio maana yake
Nafikiri alichokifanya mama huyu wa Namibia, tunajaribu kuangalia na mama yetu hapa Chifu Hangaya, naona misimamo yao inaendana.
inaendana. Mama ya Chifu Hangaya aliongea siku moja kwamba wazungu fanyeni ya kwenu na sisi tufanye yetu, kwa sababu kuna kipindi wazungu walikuja juu. Unajua hata hii demokrasia unayoiongelea, demokrasia haiko kwa sababu ya manufaa ya mtu mweusi. Demokrasia ni kwa sababu ya manufaa yao. Wana maana yake kwamba ukiingia muhula miaka 10, ukishamaliza wewe, anayokuja wanakwenda kumuita mezani kusaidia kuingia madarakani. Kwa machimbo ya dhahabu ya Kangwele, kwa machimbo ya dhahabu ya Kambutu, kuchukua machimbo ya dhahabu ya kule Marungule.
Mwalui kule
Wewe unasema bwana sawa, sasa sikiliza, chinjia na sisi tumekuchinjia. Umeelewa?
mpango maalum,
Mpango maalum. Haya, umetoa saini hapo. Sikiliza, Johnson, Francis, Michael, ninyi mtasimamia programu kama Grand Matuta unakutumia programu za kufanya katika ofisi, na wao ndio wanaofanya kuwapangia viongozi mapapeti wa Afrika wasiojitambua jinsi ya kufanya kazi.
yeah. Lakini wakati huo huo tunajaribu kuangalia nyuma kidogo, kuna mashirika ambayo yenyewe yapo kwa ajili ya kuratibu mipango fulani, kwamba tunaona hata shirika la UN United Nations limejaribu kuratibu utaratibu wa kuwagombanisha Waafrika wenyewe kwa wenyewe wapigane na serikali zilizoko madarakani na kutengeneza waasi na kuwaletea silaha.
Ndio. Yeah.
Hata hapa Tanzania nafikiri japo inashindikanika hilo kutokana na namna tulivyojaribu kutengeneza kujilinda kwenye Usalama wetu, lakini zipo nafasi za kuwatumia hawa mamluki.
Lakini kujitengeneza usalama wetu.
Tulishajaribu kuliongelea hili kwamba wewe pambania hili, zungumza hivi, sisi tutakubeba, ili tu tuende against na mamlaka na government.
Ndio tuliongelea siku moja. Sisi tuko nyuma yako. Na government.
Wapo watu wa namna hiyo wanatumiwa kwa ajili ya kutaka kuleta machafuko kwenye
Siku zote mimi najiulizaga hawa kama wale Boko Haram kule Nigeria wanatoa wapi silaha nzito za kupambana na serikali ya Nigeria? Wanawapa na wazungu. Wazungu wanawapa na tena wanawaambia mwende mkakae maeneo yenye utajiri.
M23 kule Kongo.
M23 kule Kongo. Wanakwenda kukaa maeneo yenye madini mengi ambayo ni madini wale waasi wanachimba, wanapakia kwenye ndege, yanakwenda Uswizi, yanakwenda Brussels Ubelgiji, yanaenda Paris, yanaingia London. Kwa sababu Uingereza ndio bosi wa dhahabu duniani, wakati hata shimo moja, hata shimo kama la panya hana la kuchimba dhahabu. Lakini Mwingereza ndio bosi wa dhahabu.
Kwa hiyo kikubwa tuone ni namna gani ya jaribu kuwashauri sisi kama wakombozi wa Afrika, viongozi wetu. Sisi hatuko sana kwenye mambo ya siasa tofauti, lakini tu kwamba hawa watu si watu sahihi kwetu na muda wote wanaweza wakatugeuka.
Hapana, sina siasa tofauti.
Tueneze uzalendo wa namna gani, tutumie njia nzuri. Hata kwetu tuna uwezo wa kuwekeza. Tumeona tumechelewa sana kwenye viwanda, lakini sasa hivi ukiangalia nchi kama Tanzania imeingia kwenye moja kati ya nchi ambazo viwanda.
Ina viwanda inaenda imenyanyuka,
Kwa hiyo tujaribu tu kuwa wazalendo, lakini pia vile vile kuangalia ni namna gani tunaweza Afrika yetu.
iwe imara.
Afrika ni watu, tunasema Ubuntu, Ubantu.
Ubuntu, Bantu wa Afrika ni watu, sio manyani. Kwa hiyo viongozi wa Afrika tukiwa kama wana vuguvugu la kurudisha mila na tamaduni za watu weusi, tunatoa wito kwa viongozi wa Afrika ambao bado wana mila za kuwakandamiza raia wao na watu wao. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kwa nguvu za mababu kina Kwame Nkrumah, kina Steve Biko, Julius Kambarage Nyerere na wote wale kina Samora Machel, kina Patrice Emery Lumumba, mizimu yao na nguvu zao ziwatie moyo viongozi wa Afrika wawe na mioyo kama ya kwao waliondoka. Yale ile kazi ambayo walikuwa hawajaimaliza, basi wakabidhi viongozi wanaodumu walioko madarakani walio hai leo, waendelee na kazi ambazo wao walikuwa wanataka zifanyike. Au unasemaje Bwana Matunda?
Amen.
Amen. Afrika lazima iungane.
Amen. Neno zuri kutoka kwetu sisi wakombozi wa fikra barani Afrika, tunasema Waafrika ni watu, Waafrika sio manyani. Tuungane pamoja, sisi ni peace energy people, tuungane pamoja kuitetea
Ndio. Hatuna mpango wa kulipa kisasi na mtu.
Afrika. Hatusamei wala hatusahau kwa waliotufanyia.
Wala hatusahau. Ubuntu,